Wanahabari wetu wametapakaa kote kote kule katika eneo la Kibra ili kukufahamisha yanayojiri. Kila tukio linapotokea, basi tutakuwa pale kuweza kukujuza ni yepi ambayo yanajiri, na kama tulivyosema hapo awali ni kwamba highlights kufikia sasa za yaliyomo Kibra ni kwamba idadi ya watu ambao wamejitokeza kupiga kura si kubwa sana kama ilivyotarajiwa. Na la pili ni kwamba kumekuwa na visa vya vurugu hapa na pale, na vile vile kumekuwa na madai ya uhongaji wa wapiga kura. Na bila kupoteza wakati, basi sasa nataka tuvuke moja kwa moja hadi eneo hilo la Kibra. Mwandishi wetu Rashid Abdalla yuko naye sako kwa bako, naye McDonald Mariga ambaye ni mgombea wa chama cha Jubilee. Rashid, kama unanipata, zungumza na Mariga tusikie anasema ni yapi anayo na ameshuhudia yapi kuhusiana na swala hili nzima, na vile vile muulize hisia zake ni zipi kwamba hapigi kura na anatafuta kura.
Naam. Naam, kwa mwenye anatutazama kwa hivi sasa, mtazamaji wajua anaweza shangaa Mariga anafanya nini, mbona haendi pale kupiga kura? Ni kwamba kwa hivi sasa hana kura ya eneo la Kibra.
Bila shaka tulizungumza hili tukasema alisajiliwa kama mpiga kura katika eneo la Kariokor. Na hiyo ndio hali iliyomruhusu kuwa mgombea, kwa sababu bila kusajiliwa kama mpiga kura basi hangeweza kujumuishwa kwenye kinyang'anyiro hiki. Lakini hatoweza kujipigia kura mwenyewe kwa sababu hajasajiliwa kama mpiga kura eneo hilo. Na yeye amekuja kumleta yule mama ambaye unamuona kwenye wheelchair pale ili aweze kushiriki katika uchaguzi huu, na punde baadaye tutakuwa tunajaribu kupata nafasi ya kusikia ni yapi ambayo anayo ya kusema. Lakini wale ambao ni agents wa kusimamia uchaguzi, wale ambao ni clerks wa kusimamia uchaguzi watamsaidia yule mama kuweza kumchagua yule ambaye angetaka kumchagua. Kuna wale tunaita assisted voters, wale wapiga kura wa kusaidiwa, wanaotafuta usaidizi.
Wanaosaidiwa.
Yeye unamuuliza ungependa kupigia kura nani? Unamsaidia kutik kwenye kile kijisanduku cha kupigia kura na unamsaidia kupiga kura. Hilo ni jukumu la wasimamizi wa uchaguzi na vile vile wale agents ambao, kwa sababu kila mgombea ana mawakala wake katika kituo cha kupigia kura, ili wahakikisha kwamba yule assisted voter hato shinikizwa ama hatoshawishiwa na mtu yoyote, pigia huyu kura usipigie huyu, yawe ni maamuzi yake mwenyewe au nyingine.
Naam, ni hali tofauti kwa McDonald Mariga, manake ukiangalia kwa karibu mtazamaji, ameweza kuandamana na nduguye ambaye amekuja kumsaidia, na pia nduguye sijamuona akipiga kura, kwa hivyo inamaanisha kwamba sio mpigaji kura wa eneo hili.
Sidhani hata yeye amesajiliwa kama mpiga kura pale. Na swala hili la Mariga kutokuwa mpiga kura liliibua hisia nyingi sana. Na hivyo basi sasa tufike kwa Rashid haraka haraka. Rashid, tujuze yanayojiri pale.
Security iko tight na watu wanajitokeza.
Na tumeweza kuona na tukio la kihistoria kwa umekuja na mama ukampeleka na ukamleta. Ni ujumbe gani unapitisha kwa hili wewe mwenyewe kama mpiga kura, ikijulikana fika kwamba labda wewe mwenyewe leo hujapata nafasi ya kuweza kupiga kura?
Kwa mama nimempata na ni mama mlemavu na nikaona acha nimsaidie apige kura, na ujumbe ile napeleka kwa watu ama Wakenya wote na IEBC ni kwamba sisi watu tumeishi diaspora hatujapatiwa nafasi ya kukuwa registered, kukuwa voters, na tuko zaidi ya milioni 1 tuko zaidi ya milioni 1. Sasa naomba IEBC next time wajue watumie mbinu zao, na nikiingia bunge hiyo ndo nda push sana watu wa diaspora pia wakuwe voters na wapatiwe hiyo nafasi waweze kuwakilisha Kenya pia.
Na kwa hiyo point yako ni kama unaonyesha wazi kwamba hujaridhika kwamba umefanya kampeni lakini hujapata nafasi ya kupiga kura.
No, nimeridhika, ndio maana nakwambia mimi nimekuwa nje for long kwa mpira na ndo nasisitiza kwa IEBC na nikiingia hapa kwa bunge lazima tupush watu wa diaspora pia wakuwe registered. Yes.
Na
Is it paining you now that you've not voted for yourself?
I've told you before na nimeongelea hiyo mambo saizi. Yes.
Yeah.
Naam, tuzungumze issue ya usalama ambao umeweza kuonekana kumekuwa na vurugu za hapa na pale. Nakumbuka hizi kura zitahesabiwa sio ama zitaweza kuwasilishwa sio kwa kielektroniki, lakini kuweza kuhesabiwa. Hili linakutia wasiwasi wewe ama una lipi la kuzungumza? Maana kuna kila mtu ametoa maoni tofauti kuhusiana na kuhesabiwa kwa kura.
No, kuhesabiwa tu tukuwe na usalama na najua IEBC watafanya kazi yao. Sisi tu tunataka tu peaceful, watu wakuwe na peace, hatutaki mambo ya violence vile imetangazwa before na vile imeanza. Watu wajitokeze kupiga kura kwa sababu ni haki ya kila Mkenya na mambo itakuwa sambamba.
Kumekuwa na madai ya watu kuhonga wapiga kura na hao watu wanahusishwa na wewe.
Yes.
Sijui una yapi ya kusema kuhusiana na madai hayo?
Hiyo sijui, hata hiyo ni porojo. Ukipata mmoja umpeleke polisi na waandike statement, kwa sababu mimi sijasikia mambo kama hayo na sijahusishwa na mambo kama hayo. Yes. Thank you.